Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Yesu hakuja kumtafuta mwenye haki apate kutubu, bali alikuja kumtafuta mwenye dhambi apate kutubu. Unajua kuna watu ambao wamepewa nyota ya kukubalika na watu wengi sana. Ninakwenda kumzungumzia nani? Diana Kimari, ambaye wewe ni msanii na mpaka sasa nadhani ya kwamba bado wewe ni msanii, na sio wewe tu peke yako. Kuna Elizabeth Michael, kuna akina Jacqueline Wolper, kuna Irene Uwoya, Wema Sepetu, sijui na wasanii mbalimbali ambao tunawajua sisi makongwe katika sanaa ya Tanzania. Mmepewa nyota na mmepewa kibali cha kukubaliwa na watu wengi, na mna watu wengi ambao wanawafuatilia sana, wanawafollow, wanawakubali. Na unapoona kwenye peji yako iwe ya TikTok, Instagram, YouTube, una followers wengi, Facebook una followers wengi, una subscriber nyingi, una viewers nyingi, una like nyingi sehemu yoyote ile, fahamu ya kwamba haijalishi unavaaje, haijalishi umesema nini, lakini ukaangalia tu followers ambazo uko nazo na subscribe ambazo uko nazo, fahamu ya kwamba wewe ni mtu ambaye unakubalika sana na watu. Ndipo maana umeona wanakufollow, ndipo maana umeona wana like video zako na ndipo maana wana subscribe kwenye YouTube zenu. Sasa wakati Bwana amewapatia kibali, hakuna kibali kinachotoka kwa shetani. Kila mwanadamu umezaliwa na nyota kali ambayo imetoka kwa Mungu, lakini mungalitambua ya kwamba nyota hizo zimetoka kwa Mungu, mkazitumie katika njia ya kumtambulisha Mungu katika sanaa zenu. Oh Yesu, hakika sidhani kama kwenye ulimwengu kungekuwa na uzinifu mwingi sana. Ngoja, mmepewa kibali na Mungu cha kukubaliwa na watu, lakini sasa fahamu hili Diana Kimari, fahamu hili na wengineo wasanii, fahamu hili ya kwamba ninazungumza hivi, sikuwagi na tabia ya kumzungumzia mtu, hapana. Lakini kama ninamzungumzia nani, Diana Kimari, ni kwa sababu nimefurahishwa na namna gani amezungumza haya maneno ya kwamba Kristo Yesu amemtendea muujiza, Kristo Yesu amemsaidia, na ninayo imani ya kwamba mengineyo Bwana atazidi kumsaidia kumrekebisha, hata kama bado kuna malipstick, hata kama bado atavaa mawigi, hata kama bado atafanyeje, lakini Kristo Yesu yuko kazini. Diana Kimari, Bwana kubariki sana, jipe moyo, jipige kifuani ya kwamba damu ya Yesu imekusafisha, ya kwamba damu ya Yesu imekukomboa. Umekombolewa na damu ya Yesu, hata kama bado utakuwa sijui na mawigi na manini, no, lakini kwa kitendo tu kwanza cha kuamini ya kwamba Kristo Yesu amekufungua kwenye vifungo ambavyo peke yako ulikuwa uzani kama ungeliweza kutoka huko, niseme ya kwamba na mengineyo Bwana atazidi kukusaidia. Maombi yangu ni kwamba Kristo Yesu azidi kukusaidia na kupitia wewe ninayo imani ya kwamba walio wengi ambao waliokuwa wanakuamini wewe Diana Kimari, waliokuwa wanakuamini, natumaini ya kwamba watabadilika kupitia wewe. Na ndipo maana nimeweza kutoa nini mfano kupitia wasanii mbalimbali ya kwamba mumepewa kibali cha kukubaliwa na Mungu, cha kukubaliwa na watu, sorry, mmekubaliwa na Mungu na mnakubalika na watu. Hakuna mwanadamu ambaye anakataliwa na Mungu. Ngoja nirekebishe kauli, kwa sababu kuna wale ambao akiona ya kwamba huyu sijui anavaa masuruali, anaweka maperike, ya kwamba huyu hajakubaliwa na Mungu, oh sijui hivi nini. Sisi wote tunakubaliwa na Mungu, na ndipo maana kila atakayelitia jina la Bwana ataokolewa. Warumi 10 mstari wa 12 mpaka 14, ya kwamba kila atakayelitia jina la Bwana ataokolewa. Haijalishi anavaa wigi, haijalishi anavaa suruali, haijalishi anajichubua, lakini kama atalitia jina la Bwana ataokolewa. Sasa Diana Kimari, nani, Elizabeth Michael, sijui na wasanii mbalimbali, mmepewa kibali cha kukubaliwa na watu, na Mungu ndiye ambaye amewapashia hicho kibali. Sasa nilitaka niseme nini?
Wakati unafanya kitu chochote kile, sijui unazungumza nini, sijui unavaaje, ukaweka kwenye akaunti yako au kwenye peji yako, fahamu ya kwamba wale followers wanaiga kile ambacho wewe unakifanya. Bwana tusaidie sana. Wanaiga kile ambacho wewe unakifanya, wanaiga kile ambacho wewe unakivaa, wanaiga vile ambavyo wewe unavyofanyaje, unavyotengeneza video zako. Niseme kwamba namna mnavyotengeneza zile klipu zenu, sijui mnaweka manyimbo, sijui mnaweka maneno, mnasema mnafanya hivi, vile vitu vya vile. Wewe ni mwalimu, na kama wewe ni mwalimu, chochote kile unachokifanya, ikiwa ni kutengeneza video ya kwamba unafuatisha maneno ya mtu, aidha ni wimbo, vile unavyovaa, vile unavyozungumza, kuna mtu ambaye anaiga vyovyote vile unavyovifanya wewe. Sasa kama unafanya kitu kibaya, jua ya kwamba wewe ni njia mojawapo ya kumwangamiza yule mtu ambaye amekuamini. Ndio maana nimekuambia angalia followers, angalia subscriber, angalia like ulizo nazo. Sasa wakati hao watu wanakuamini, wanakufollow wewe, wanakufuata wewe, na chochote kile utakachokifanya wanaiga, wanakuiga kile unachokifanya, vile unavyozungumza. Unaona? Sasa ukifanya kitu kibaya ambacho kindani na mapenzi ya Mungu, unaangamiza nafsi nyingi kule. Bwana tusaidie sana. Unaangamiza nafsi nyingi kule. Na ndipo maana kuna watu akina nani? Hawa akina Wema Sepetu, sijui wa Jacqueline Wolper, sijui nani Irene Uwoya na wasanii wengine mbalimbali. Hawa ninawataja kwa sababu ni Wakongo wa sanaa na ninawafahamu sana. Sasa wakati imepewa kibali na Mungu cha kukubaliwa na watu, na vyovyote vile unavyovifanya watu wanafuata kile unachokifanya wewe. Sasa wakati unafanya kitu kibaya unaangamiza nafsi za watu wengine. Lakini endapo ukajitambua wewe Jacqueline Wolper, wewe Irene Uwoya, wewe Wema Sepetu, wewe Diane Kimari, wewe Elizabeth Michael, wewe wakati mnajitambua na kusema eti kwamba leo ninamrudilia Mungu, mna watu wengi ambao mtawaokoa. Mna watu wengi ambao mtawaokoa. Hebu angalia kwenye hii video ni comment ngapi ambazo zipo. Ni namna gani watu ambavyo wamefurahishwa na vile ambavyo umezungumza hapo.
Alright, so tuendelee tulipoishia part 2. Lengo la mimi kuja hapa kuongea ni kwamba kwanza watu kuelewa kwamba mambo mengi yanatokea kwa vijana wadogo, kwa watoto na hata kwa watu wazima, yako more spiritual kuliko maamuzi yao binafsi. Nilikuwa nawaelezea jinsi gani nilivyokuwa najisikia, nikawaambia kwamba kuna muda nilikuwa nikikaa peke yangu nasikia mbona kama huyu sio Diana, na sio Diana, like kama kulikuwa kuna spirit ambayo ime take over ndani yangu. Mimi nachotaka kufanya siwezi kufanya. Alafu hiyo spirit inanitumikisha, inataka nifanye vitu ambavyo mimi mwenyewe nikiviangalia naangalia naona kabisa now this is not me, lakini sina nguvu ya kuikataa hiyo hali. So nitataka kuongea kwa wale watu ambao wanawacheka watu alafu wanaona kama ni kitu cha kufurahisha kwenye jamii, wakiona mtu ambaye yani kama video zimevuja za uchi na nini, wanaona kama ni kitu cha kufurahisha. Okay guys, msimamo wangu ni huu. Kama ambavyo shetani anawaconvince watu, anawapa ujasiri, unashangaa tu mtu akamwambia, mimi nime come out. Me, oh, you know what, nataka ku come out. Sitaki kuelezea sana kwamba na wajaji, si wajaji. Sijaji mtu yoyote, lakini naongelea kwa upande wangu. Kama shetani anaweza akamfanya binadamu aka come out kabisa, akasema mimi nime come out, mimi ni lesbian, mimi nime come out, mimi ni shoga, mimi ni shoga and nataka haki zangu, nataka nini na nini. Sitaki kuongelea sana upande huo. Mimi nachokisema, kama ambavyo walikuja waka come out, walioweza ku come out. Sasa na mimi nataka ku come out today. Nataka niwaambie, nimefanya upuuzi mwingi, lakini namshukuru Yesu. I thank Jesus aliyenibadilisha, aliyenirudishia maisha yangu. Sitaki kuongelea kwa wale ambao wanaamini ni science, kwamba hivi vitu vinatokea kwa sababu ya science. Wala sitaki kuamini kwamba mtu mwingine anaona kabisa kunywa pombe labda huyu kwenye ukoo wetu wewe ndio hivyo yani. Kwenye ukoo wetu kwa mfano kama mimi nilikuwa Mchaga. Nilikuwa mimi ni Mchaga, mimi ni Mchaga. Nikinywa pombe sana sasa, huyu mbona Wachaga wote wanakunywa pombe? No. No. Hiyo ni kama ni Ni kama kufanya ile spirit i relax kwamba huyu hata akinywa pombe, hata akilewa, akilala mitaroni huko, watasema tu Wachaga ni kawaida yao kunywa. No, hakuna kitu kama hicho. Unavuta bangi unasema ah, huyu bwana ndo tabia zake huyu, hata babake alishavutaga, sio mjomba wake. No, no, no. Jamani, people they need help. People they need help. So, and by the way, nilipata nafasi ya kuongea na Pili Masana, nitamtag hapo chini Pili Masana, mwenye ile sober house. I say she's just a lovely, lovely person. Nilimuelezea vitu vyangu vingi na nikamwambia nitatamani siku moja tufanye vitu kwa pamoja, like tuwasaidie watu ambao wenye uhitaji. So mimi na come out, nilikuwa nimefanya vitu vingi vibaya, kama nilivyovielezea hapo mwanzo, lakini Mungu akanibadilishia maisha. Nilivyokutana na Yesu, nilivyopata hiyo neema, neema, jamani naongelea neema ya kumjua Yesu kwa udogo sana, kila kitu kilikuishia hapo. Na sikwambii wewe ambaye utaokoka leo au kesho kwamba itakuwa ni labda kama like a magic. No, no. Mungu anachokitaka, Yesu anachokitaka ni kwanza umkubali. Useme tu mimi nimekubali wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. That's it. That's it. That's it. Alafu yeye ana handle the rest. Nimetaja tabia zangu zote hapo. Na ninataja nikiwa kifua mbele, siogopi wala sina nini, kwa sababu ujasiri nimesharudishiwa na nguvu na mamlaka nimepewa. Na kuna watu wengine hapa baada ya hii video watanijudge, na which it's okay. Sitakuwa na shida. Lakini mimi niko hapa kumtambulisha Yesu aliyenibadilishia maisha. Mnaniona na posti na nini, na kuna kipindi ambacho nilikuwa nafanya vitu mimi mwenyewe nasema Mungu wangu hivi mpaka lini, mpaka lini, mpaka lini? Na sisemi kwamba vimeisha vyote, no. Kwa sababu Mungu anafanya vitu kwa wakati wake, achelewi wala hawai. Ngoja niwasomee andiko moja. Nataka niwasomee andiko moja ambalo linaweza likakutia moyo kama mtu ambaye umeshawahi kupitia au unapitia. Sana sana mnaopitia kama hali niliyokuwa naipitia mimi. Nifungue Biblia yangu. Okay, so I'm sorry. Biblia yangu tafungua, taisoma kwa Kiswahili. Kwa Kiswahili kwa sababu najua watu wengi ambao mtakuwa mnanisikiliza hapa mtakuwa mnaelewa lugha yetu ya Kitanzania. Okay, sasa nimeishia hapo kwamba nitataka niwasomee andiko moja ambalo lilianza kwa kunipa nguvu na mpaka leo nalisimamia hilo andiko. Ni Luka 5 mstari wa 30, tuanzie hapo. Nao unasema hivi, tasoma kwa jina la Yesu. Lakini Mafarisayo na walimu wa sheria waliokuwa wa dhehebu lao wakawalalamikia wanafunzi wa Yesu wakisema, mbona mnakula na kunywa pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Naomba turudie hapo. Lakini Mafarisayo na walimu wa sheria waliokuwa wa dhehebu lao wakawalalamikia wanafunzi wa Yesu, mbona wakisema, mbona mnakula na kunywa pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Hapa kwa wenye dhambi ndo wasagaji, kwa wenye dhambi walevi, kwa wenye dhambi wanaotukana, dhambi zote unazozijua. Kwa akawalalamikia. Aya, nitaanza afu nisome moja kwa moja. Nitaka tu hapo ku highlight ili upate kitu, nadhani kitasaidia. Yesu atusaidie sana. Lakini nitaanza tena mstari wa 30. Thank you. Lakini Mafarisayo na walimu wa sheria waliokuwa wa dhehebu lao wakawalalamikia wanafunzi wa Yesu wakisema, mbona mnakula na kunywa pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Yesu akawajibu. Mwamba sasa naingia. Yesu akawajibu akisema, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio wagonjwa. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu. Utaniambia nini? Utaniambia nini? Kila kitu hapa kiko clear. Alikuja kwa ajili yetu sisi wenye dhambi, tulioonewa, tuliopigwa na dunia, tuliokosa, yani tuliokosa hata zile hopes tu za kila siku, tuliofeli, tulioshindwa, tunaoona mauti mbele yetu. Mungu ndo alikuja kwa ajili yetu. So utaniambia nini? Kwa mtu unayemwona mbaya leo, ni wakati tu, ni wakati tu. Badala ya kumjaji, mtie moyo, muombee. Mtie moyo, muombee.
Anyway, nilikuwa nataka nisome ile andiko at least litasaidia sehemu fulani. Kwa Mungu, kama Yesu alitutambua sisi na makosa yetu, wewe ni nani utujaji? Wewe ni nani? Wewe ni nani utujaji? Wewe ni nani umjaji mwenzio? Eh? Yesu ni pendo. Yesu ni pendo. Ukiona kuna kitu kinatokea kwa mtoto wa mwenzio, badala ya kumsukuma aende huko akamalizike na shetani, muombee, mweke karibu. Ukiona rafiki yako ana tabia, na sisemi kwamba mnatakiwa kuambatana sana na watu ambao wana makosa au wanafanya vitu vingi, kwa sababu kuna mawili hapo. Unaweza ukawa una nia ya kusema Diana alisema au mtumishi fulani alisema kwamba tukae karibu na watu hivyo. Kuna mawili. Kama unajijua wewe mwenyewe hujasimama, sogea pembeni. Lakini unampenda mtu kwa mbali. Unampenda mtu kwa mbali na wala hutaki kumuonyesha kwamba you know what, mimi sitakuwa karibu na wewe kwa sababu wewe muombee. Sio lazima awe rafiki yako, lakini kwa Mungu unamwambia tu Mungu mkumbuke Diana, Mungu mkumbuke fulani, Mungu mkumbuke John, Mungu mkumbuke nani, kwa sababu sisi wote nia ni moja, tukutane mbele za Bwana wetu Mungu aliye mbinguni siku itakapofika. Nawapenda sana, nawapenda sana, na Mungu awape siku njema. Nitakuja na part 3. Na kama una question yoyote, karibu uliza, na nitaendelea kuwa naongea na nyinyi, kuwatia moyo kama ambavyo mimi nilitiwa moyo kipindi ambacho nilikuwa nahitaji kutiwa moyo, na mpaka sasa hivi nina watu ambao namshukuru Mungu amenipa katika maisha yangu na wananifundisha vyema mpaka kuja kupata ujasiri wa kuja kuongea na nyinyi hapa. Ashukuriwe mwenyewe Mwenyezi Mungu. I am super happy and I feel free to share na nyinyi hivi vitu vya leo. Mwah! God bless you.